Mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa mahakama. Ibara ya 13 ibara ndogo ya 3 inabainisha nafasi ya mahakama na wadau katika jukumu la utoaji haki, na ninapenda kunukuu ibara hiyo inasema: haki za raia, wajibu na maslahi ya kila mtu na jumuiya ya watu yatalindwa na kuamuliwa na mahakama na vyombo vinginevyo vya mamlaka ya nchi vilivyowekwa na sheria au kwa mujibu wa sheria. Ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya pili na ibara ya 13 ibara ndogo ya 4 ya katiba inafafanua kanuni na misingi inayopaswa kufuatwa na vyombo hivyo ili kutekeleza wajibu wao ipasavyo katika kusimamia utendaji haki, ambapo imekataza mambo mbalimbali ikiwa kama inakataza mtu kubaguliwa na mamlaka yoyote ya nchi inayotekeleza sheria yoyote katika utekelezaji wa shughuli zake. Vile vile ibara ndogo ya 5 ya ibara ya 13 inafafanua dhana ya utendaji haki bila kubaguliwa, ambapo imeeleza kwa mahakama na vyombo vingine vinapaswa kutenda haki bila kuwabagua watu kwa misingi yao ya utaifa wao, kabila, rangi, dini, jinsia, hali ya kimaisha au asili yao. Na ibara ndogo ya 6 imefafanua utaratibu unaopaswa kufuatwa na mahakama na vyombo vingine ili kuhakikisha kuwa dhana ya haki na usawa mbele ya sheria inatekelezwa ipasavyo. Ili taifa listawi, kila chombo chenye mamlaka ikiwemo mahakama kina wajibu wa kuhakikisha kinatekeleza wajibu wake na kutenda haki ipasavyo. Kwa kufanya hivyo, tutaiwezesha nchi yetu kuendelea kuwa na amani na utulivu, na hivyo kuwezesha wananchi kupata muda wa kufanya shughuli zao za uzalishaji mali na kukuza uchumi wao kwa kila mmoja na kwa taifa kwa ujumla. Ni wazi kuwa taifa likiwa na misingi ya haki, amani, utulivu na usalama utakuwepo. Kwa muktadha huo, taifa litazidi kustawi zaidi kiuchumi, kisiasa na kijamii, na hivyo kuakisi shabaha ya ustawi wa taifa. Dhana ya mfumo jumuishi wa haki jinai inajitokeza kuanzia kwenye katiba kupitia ibara ya 13 ibara ndogo ya 3. Aidha, zipo sheria, kanuni na miongozo mbalimbali zinazofafanua kuhusu dhana ya mfumo jumuishi wa haki. Miongoni mwa sheria hizo ni pamoja na sheria ya huduma ya mashtaka nchini sura ya 430, ambapo kifungu cha 27 cha sheria hiyo kimeanzisha jukwaa la haki jinai kitaifa ambalo hujumuisha wakuu wa taasisi zote zinazohusika na masuala ya haki jinai. Ni kwa msingi huo mahakama imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali wa haki jinai ikiwa ni pamoja na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Chama cha Mawakili wa Kujitegemea, Jeshi la Polisi, Uhamiaji, Magereza, TAKUKURU, Ustawi wa Jamii na wadau wengine katika kutekeleza jukumu lake la utoaji haki, hivyo kudumisha amani, utulivu, usalama, umoja wa kitaifa na hivyo kuboresha ustawi wa taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mahakama tuna nafasi katika kuboresha mfumo huu wa haki jinai, na ili kufikia hatua ya utoaji haki, mahakama hupitia hatua muhimu mbalimbali ambazo zinahusisha wadau. Hatua hizo ni pamoja na uchunguzi unaofanywa na wapelelezi kama polisi, TAKUKURU, waendesha mashtaka, uendeshaji wa mashtaka unaofanywa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, hatua ya kusikiliza na kutoa uamuzi inayofanywa na mahakama, na mwisho kuhifadhi mahabusi na wafungwa inayofanywa na Jeshi la Magereza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wageni waalikwa, mahakama imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali kuweka mazingira bora ili kuhakikisha kuwa inatenda haki kwa mujibu wa katiba. Mahakama pamoja na mambo mengine imeanzisha mifumo mbalimbali kuboresha usimamizi wa haki kwa ujumla. Mifumo iliyoanzishwa mahakamani ni pamoja na usikilizwaji wa mashauri kwa njia ya mtandao kupitia runinga, yaani virtual court. Mahakama imefanya uwekezaji wa vifaa vya kisasa vya TEHAMA katika vituo vya mahakama na magereza ili kuwezesha usikilizwaji wa mashauri kwa njia ya mtandao. Mfumo huu husaidia kusikiliza mashauri ya mahabusi na wafungwa wakiwa gerezani, hivyo husaidia kuondoa gharama na muda wa mahabusi na wafungwa kusafiri kwa muda mrefu, hususan pale kwenye changamoto za magereza. Mfumo huu pia husaidia kuokoa muda na kupunguza gharama za wadawa Pamoja na mawakili wao kwa kusikiliza mashauri bila kufika mahakamani. Tuna mfumo mwingine ambao ni mfumo ulioboreshwa zaidi, mfumo mpya wa kuratibu mashauri kwa njia ya kielektroniki, yaani Electronic Case Management System. Mfumo huu hutoa huduma zifuatazo: unasajili mashauri kwa njia ya mtandao, unapanga mashauri kwa majaji na mahakimu kwa njia ya mtandao, uandishi wa mienendo, yaani tunaandika mienendo pamoja na kuandika hukumu humo humo kwenye mfumo, tofauti na ilivyokuwa awali. Vituo mbalimbali vya mahakama kusomana na mifumo ya wadau muhimu wa mahakama kama vile NIDA, NPS, RITA na kadhalika. Tuna mfumo mwingine wa kuweka nyaraka katika mfumo wa dijiti kwenye masjala, yaani digitalization of court records. Mfumo huu umesaidia mahakama na wadau kusahau adha ya upotevu wa nyaraka unaochangia ucheleweshaji wa mashauri kukamilika. Tuna mfumo mwingine mpya ambao unaitwa mfumo wa unukuzi na utafsiri ambao ulizinduliwa rasmi tarehe 27 Januari na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson. Mfumo huu unahusu unukuzi wa sauti na unatafsiri mienendo ya mahakama kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Yaani mnasikiliza, mnaongea, alafu ukifika mwisho unaweza ukakomandi kwamba nipate mwenendo kwa lugha ile mliokuwa mmesikiliza ya Kiswahili au nitafsirie kwa lugha ya Kiingereza. Mfumo huu utasaidia kuharakisha utayarishaji wa kumbukumbu na hivyo utasaidia mashauri kusikilizwa na kuamuliwa kwa wakati. Aidha, mfumo huu utaimarisha utunzaji na upatikanaji wa kumbukumbu za mahakama kwa wakati. Tuna mfumo mwingine ambao unaitwa Tanzilii. Mfumo huu huwezesha wadau wa mahakama kupata nyaraka mbalimbali ikiwa pamoja na nakala za hukumu, uamuzi, sheria kwa njia ya kielektroniki. Maamuzi mbalimbali ya Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani yameweka katika kanzidata ya Tanzilii ili kuwezesha rejea ya utafiti kwa majaji na mahakimu na wadau wote wa mahakama. Tuna mfumo pia unaitwa e-wakili. Mfumo huu huwezesha kutunza orodha ya mawakili waliosajiliwa kwa ajili ya kufanya kazi ya uwakili Tanzania Bara. Aidha, husaidia mawakili kuuhisha leseni zao za uwakili kwa kutumia mfumo bila kufika mahakamani kama ilivyokuwa hapo awali. Vile vile mfumo huu huwezesha kumjua wakili halali, hivyo kuwasaidia wananchi kupata huduma ya wakili halali na kuepuka kuingia makubaliano ya uwakili na watu wasiokuwa na taaluma hiyo. Mfumo huu hata mwananchi ukiwa mahakamani kwa kutumia tu simu yako unaingia kwenye hiyo anwani ya e-wakili na unaweza kuona kama wakili huyu ameuisha leseni, anaruhusiwa kufanya kazi za uwakili au la. Hii inatusaidia sana kuondokana na wale wakili vishoka. Na kwenye hili ninapenda kuwaomba mawakili wote, yani muwe na wivu na kazi zenu. Ili uwe wakili lazima uwe na degree ya sheria. Degree ya sheria unaweza ukasoma miaka 3, inategemea na chuo unachosoma, au miaka 4. Ukimaliza kusoma, kuna wale waliopata uwakili kupitia utaratibu wa kufanya usaili, tulikuwa tunaita bar examination. Kwa waliopita kule wataelewa kazi ilikuwa ngumu. Unaweza ukaenda ukashindwa ukawa referred kwa miezi 6, miezi 12. Kwa wale wengine baada ya kuanzishwa shule ya sheria, yani law school, ni lazima uende ukasome, ukafanye mitihani, utafanya internship, utarudi tena utafanya mtihani. Kwa hiyo inakuwa na hatua nyingi na ngumu. Sasa pale ambapo tunajua fulani ni kishoka, lakini tunamwacha, sijui tunakuwa hatuna wivu na kazi zetu, kwamba mimi nimeteseka, nimesoma miaka yote, nimefanya bar examination, nimeenda law school, lakini namwacha yule wakili mtu ambaye hajasoma kabisa sheria alafu anafanya ukishoka wa uwakili.
Kwa hiyo tuwe wa kwanza katika kuwakemea.